Ndio hiyo. Hii ndio ulinipea.
Ilikuwa hivi. Unanirudishiaje box yenyewe ikiwa chafu?
Hiyo liko
Na iko na maji, hii ni nini?
Hizi ni spams hizi naona. Hii ni spam hii. Hii ni spam.
wapi?
Hebu nipe peace of mind naenda kwa Aleko.
Lakini I hope umelearn lesson. Na nakwambia hii video iko ya mwisho. Usiende tena, unajua unaharibia watu ndoa. Na unajua ukiniharibia ndoa yangu utaenda kuharibia mtu mwingine tena huko hivyo. Sasa hii kitu iko ya mwisho. And that's my last message. Next time I see you around here, utajua Aleko Mtura ni nani. Utajua.
Aleko, Aleko.
Utajua. Aleko Mtura, mimi najulikana kama Aleko Mtura. Hiyo mambo napeleka nako online. Na hiyo mambo na online na YouTube. Umenielewa eh? Sawa.
Si so
I hope kisikiacho kimesikia. Kisiposikia
akijasikia.
kitavunjika guu. Sawa. Aha, ulinipigia uliniambia, oh, sijui kuja niko na zawadi. Sawa. Mimi ni maza zangu, message imefika, box yangu irudi. Box yangu irudi. Mimi no, juu mimi nimebeba nini jeans za my grandpa. Na I have to represent him very full. Okay?
Wacha hiyo. She sells seashells by the seashore. She sells seashells by the seashore.
Ah, hiyo lazima niweze.
Unaweza? Haya.
She shall, she shall, she shall, on she.
Mambo vipi? Rada ni gani? JohncenaSilverTV, na kawaida yetu ni kama kawaida. Kwa wenye amunijui, mimi ndio Johncena Silver. Na nakwambia kama ni mara kwanza kufika huku, make sure umeweza kusubscribe. Uweke notification on ili tuweze kusonga mbele pamoja. Tuko sehemu moja hivi, sehemu ambayo inaitwa wapi? Tuko sehemu moja Nairobi. Ambao sehemu iko cool vizuri, iko imetulia vizuri kabisa. Na niko mkono wangu kwa kushoto niko na kijana mmoja anaitwa Aleko Boxa, na bila kumsahau cameraman wangu Lamonike TV. Make sure umefika kwa TikTok yake, follow Lamonike TV on TikTok. Na kama unataka kufanyiwa loyalty test ya kupiga simu, anafanya huko live kabisa kwa TikTok. Yes, TikTok anafanya. So mfuatilie zaidi, subscribe kwa YouTube yake Johncena Lamonike TV. Alafu Johncena Silver msisahau kusubscribe. Aleko Boxa, mambo vipi?
Mambo fresh.
Uko fine kabisa.
Niko sawa.
Na kuna watu ambao mara ya kwanza kukuona, wanataka kujua we ni nani na unafanya kazi gani, umetokea wapi, na hii jina Aleko Boxa ilitoka wapi?
Kwa wenye unijui mimi naitwa Aleko Boxa. Aleko Boxa. Na hii jina iko na samahani. Hii jina iko na historia. Iko na historia. So kama unataka kujua kina cha hii jina yangu, enda kwa Johncena Silver, search Boxer Aleko. Usi search Aleko Boxer, search Boxer Aleko, utajua mahali jina ilitoka.
Boxer Aleko.
Ni jina iko na story kubwa sana. Nikianza kusema tutatumia muda mwingi kusema. Unaona? Ni jina iko na story, ilikuja yenyewe, sikuchekelea, ilikuja.
Ilikuja yenyewe tu. Kwa hivyo kama unataka kujua Aleko Boxa ni nani, nenda kwa YouTube ya Johncena Silver, hapa hapa kwa YouTube yangu. Search hapo kwa search option, search Aleko, Boxer Aleko. Mtaona mtu yes, Boxer Aleko.
Ama Boxer ya Aleko. Hivyo.
Boxer yake ilikuwa imeibiwa boxer yake na Kate wa Boxer na Babji pia, kwa kama mjui vitu kama hivyo. Sasa tuingie ndani. Kuna hii story imeanza juzi juzi, na kama mnataka nikuje niwaletee Kate wa Boxer na Babji pia nimtafute, tukuje naye mpige story niambie, au sio? Nataka kuanza kutafuta watu wote tumefanyia loyalty test tuone kama waliachana ama bado wanaendelea kudate, wamefikia wapi. Naanza kuwatafuta wale wote wa kitambo, nianze kuwaleta kwa set tuweze kuzungumza, nisikie kama niliharibu ndoa zao ama ndoa zao zilivunjika, ama mnaonaje? Nimefanyia watu wengi sana, more than 100. More than 100 by the way, more than 200.
Lakini hiyo inaharibungu, inavunja, ingine inaunda.
Na kama wewe sasa yako imefikia wapi? Maana wewe na Kate, relationship yako na Kate imefikia wapi? Maana nilikufanyia
Yangu kusema kweli ilivunjika kabisa. Lakini sisemi kwa ubaya. Upande mwingine unajua kila kitu ina uzuri na ubaya. Maana kama ungefanyia Kate loyalty test, Mimi nilikuwa sasa nalea mtoto ya wenyewe bwana, nikidhani mtoto yangu. Nilikuwa nalea damu ya wenyewe. Mtu anataka kapanda mbegu, mimi sasa ndio nalinda. Unaona? Ulifanya vizuri. Lakini kwa saizi mimi nipo tu. Hiyo ndoa ilikatika kabisa. Kabisa haiko.
Ilivunjika. Kwa hivyo saizi najua kuna watu wanakumezea sana. Kuna msichana alinitafuta akaniambia nisaidie namba ya Aleko. Labda na siku moja atakutafuta. Kwa hivyo tuseme sasa uko single ama unatafuta mchumba?
Ni sawa. Saizi niseme mimi nipo tu.
Unatafuta mchumba ama mwenye anakuja tu umgeje uone kama iko sawa, unaenda naye.
Acha niseme hivi, saizi mimi nipo, lakini kusema kweli love ilinipiga chenga.
Ulipigwa vijiti.
Nilipigwa chobo.
Ulipigwa jobo.
Ilinipiga chobo kabisa na nikainua mkono. Ushaichenga mpaka ukaamua ukainua mkono ama ukaambia kocha nibadilishe.
Ukasare.
Sasa mimi ilinigonga.
Ilikukonga. Na Babji wanadate na Kate bado?
So hizo story sasa mimi si unajua Babji tulikuwa tuendani, Kate pia ni ex, so siwezi fuatilia. Unajua ukiamua kufuatilia maisha ya mtu ni kama unamtaka. Sasa mimi vile tuliachana, mimi nikaamua kwenda na shughuli zangu. Yeye pia anajua mahali yako, kama alioleka kama hajaoleka, none of my business, unaona.
None of your business. Na kitu kingine, kuna watu wanataka kujua nani naitwa nani huyu mganga wako.
Mganga.
Mganga wako, kuna watu wanauliza mganga wako ni kazi yake vipi ya maana kuna watu wengine wamesaidika na ako na wasiwasi. Kuna mama mmoja ameniambia alisaidika lakini alikuwa na madeni. Na sasa hajalipa na hajapata hiyo pesa ya kulipa madeni. Anaona anauliza kitamramba ama vipi?
Kwani hajafanya aje? Hebu ni
Sasa sijui alikuwa amedaiwa pesa ngapi, akalipa nusu, kazi ikafanyika. Sasa ndio anauliza kitamramba, maana hajamaliza deni.
Na anaanza kulipwa.
Ashalipa nusu, kazi ikafanyika. Aliambia daktari, mimi kazi yangu ikifanyika hivi nitakumalizia, lakini hajapata pesa.
Kusema ukweli, daktari pia ni mtu understanding wenye wajui mambo na daktari.
Nishikie hivi.
Daktari ni mtu ako understanding sana. Si mtu wangu uko tujuani na yeye, pia si tumepatania hapo, kila mtu aking'ang'ana na life tukapatana. Unajua tujuana, ujuana kupitia njia mbalimbali. Sasa hivyo ndo tukajuana.
So wakati utapata watoto, mimi kazi yako nakufanyia bure, upate watoto unikumbuke. Hapana enda namna hiyo, juu unaelewa kazi yenye nimefanya ni kubwa.
Lakini watoto wakipatikana, daktari mkuu, nitafanya chochote. Eh?
Yeah.
Hiyo ndio kazi yangu.
Nitafanya chochote, nitajikuna mahali nitaweza na nitakuja, daktari mkuu.
Juu nimeona watoto wako saa hii. Mama,
Ndiyo daktari mkuu.
nataka kwanza nianze kazi yako jioni hii, nisingira watoto. Tunaona ni kama wanachunwa chunwa kidogo. Yule atakusa watoto, nataka kwanza nimfanyie kitu. Kwanza huyu mkubwa nimeona amechunwa sana leo mama. Chunwa sana. Anakuanga msumbufu.
Sio msumbufu. Sio msumbufu.
Ukikuuliza unasema tu kitu kweli, unajua ukidanganya shauri yako. Mimi
Si, watoto wangu sio wasumbufu.
Kwa nini anachunwa chunwa namna hiyo?
Sijui kwa nini daktari mkuu.
Mtoto amechunwa, huyu mkubwa nimeona amechunwa sana.
Na chenye nilikuja nikarealize ni kwamba daktari pia ni mtu ako na roho safi. Ni mtu mwenye anaelewa pia, alafu pia anaona, unaona? There is no way anaweza kupeleka mbio na in real sense anajua una pesa, unaona? So ile story inaona inaendana na Madam Rose vile kilimramba. Madam Rose kilimramba kwa sababu alimea mabawa.
Asante.
So weke masikio wasi, ukisikia mtu mahali amelia ama amekula nyasi, ujue amekosa kufuata masharti.
We, mimi naitilia maanani.
Kuna mtu atakula nyasi mahali na unamjua ni rafiki yako sana. Anajifanya mlevi na si mlevi.
Habari Madam Rose.
Nzuri sana.
Oh, sasa niko na daktari hapa. Naomba tu akusalamie.
Wapi?
Niko na daktari hapa, niko kwa daktari, aliniitia emergency.
Aha.
Ndio.
Hello Madam Rose.
Yes.
Habari ya wewe?
Nzuri sana.
Unanikumbuka?
Kabisa.
Unanikumbuka aje? Kama nani?
Nakukumbuka.
Mbona unaniita mganga mara daktari?
Najua.
Unajua mganga na daktari kuna tofauti.
Eh?
Tofauti ya mganga na daktari ni nini? Ulisema ni nini?
Daktari, mganga, si wote ni madaktari.
Hivyo ndio nilikuambia ukija hapa.
Unajua sasa, unajua huku sasa mimi ndio nilijua juu sasa juu yao wanyama wenye ulikuwa umefuga ndio niliona hakuna tofauti hapo.
Mimi Mungu wangu ni ule wako. So kasi tu hii ni kasi na mimi siui mutu.
Eh.
Unaona?
Ehe.
Lakini ukisema kikurambe madam utakiona.
Kitakuramba, si ulisema kitakuramba. Kikurambe, kinakuramba sasa wanakutumia radi.
So nataka nisikize neno lako la mwisho kabla kichakuramba.
Unaona? Eh. Aha.
Unakubali, unakataa? Kuna msamaha unaweza omba ama tupambane na wewe sasa, Madam Rose?
Mimi sijasema hivyo vile unafikiria.
Unajua nini?
Imagine mimi nakuheshimu vizuri sana.
Unajua uko kwa chupa saa hii. Mahali niko hapa nimekuweka kwa chupa. Sijui kama mahali huko uko sawa.
Pesa ako nazo, daktari akitumia teknolojia, unajua daktari ako na teknolojia yake. Daktari akitumia teknolojia yake anaona kabisa kabisa ako na pesa, hakuna kitu imemkinga. Lakini ako na ego, kiburi, anamwambia daktari, mimi chenye unaweza nifanyia labda ukuje nikuombee, unaona? Ndio maana kamramba.
Kamramba.
Lakini kama daktari amekufanyia kazi, lakini kusema ukweli kwa saa hiyo bado hujafika pale penye unaweza sema unaweza toa, daktari mwenyewe atashaona. Si lazima umwambie. Unaona? Mimi nashangaa vile anafanyanga kazi yake. Na si Mungu, ni jamaa tu, ni kipawa. Unajua kila mtu ana kipawa yake. Kuna msee amepewa kipawa ya kuimba, kuna msee amepewa kipawa ya ball.
Ya kuroga. Kama ya kuroga si kipawa.
Sasa yeye ako na kipawa. Kuroga si kipawa.
Kuroga ni uwaji.
Hiyo hapana.
Ni
Hiyo sasa ni upewe kipawa na utumie vibaya. Ni kama shetani. So unajua shetani alipewa kipawa ya kuimba na Mungu, lakini akatumia vibaya akafukuzwa.
vibaya. Na sasa kuna kenye kiini haswa cha kufanya hii interview. Kuna juzi daktari wako akakutuma sehemu. Ni mvua.
Mvua kama inataka
Mvua, naona mvua inataka kunyesha na lakini Mungu naye ni nani ataizuia kidogo kama dakika 10 hivi tumalize kwanza, au sio?
tumalize.
Madam Rose alikuwa hali hatari. Ile siku umetumwa muende kwa mto muangalie Baba Mike.
Oh, yeah. By the way, nimekumbuka.
Hebu nituelezee story maana ilikuwaje? Juu ulinipigia ukaniambia bro, tokea tufike sehemu fulani, unaona? Nikatoka.
Acha nikwambie vile ilikuwa.
Niambie.
So, hiyo story ilikuwa hivi. By the way, daktari ilikuwa like 3 days alikuwa hajanipigia simu. Najaribu kumpigia na niambie niko na wateja wangu nini nini. Na mjaribu kumpigia shiki. So baada ya kitu kama siku 3 4 hivi naona daktari ananipigia, ananiambia Aleko, namwambia Madam Rose upo wapi? Namwambia uko tu kwake. Mmeongea na nikamwambia sijaongea naye. Akaniambia ule baba mkwe yake kuna mara anamuendea na kuna maji ambayo anaenda kuyateka kwa mtoni, maana Madam Rose hiyo mto inapita karibu na Madam Rose, lakini sasa anaenda kuipata mbele. Unaona? Sasa akaniambia huyo mzee akifaulu kuchota hiyo maji saa 10, saa 10 ndio alikuwa ametuma aende achote. Akifaulu kuchota na apeleke mahali anafaa apeleke, Madam Rose atapitia mchucho.
Kitamramba.
Ilifaa aruke kichwa. Ilifaa aruke kichwa kabisa. Ndiye akaniambia make sure tumia mbinu zozote uende, maana alinipea mpaka direction. Unajua ni mto, hiyo ni kipawa yake, mimi sijui vile ana operate, lakini aliniambia enda uvuke mto hapo karibu na bridge, karibu na bridge. Na hapo ndio nikakupigia simu, maana uko na gari. Tukatoka mbio mbio.
Na sasa swali yangu ni, unajua najaribu kwenda hivi hivi ndio nifikie sehemu story ilianzia. Tulimuona, si ndio?
Yeah.
Na alikuwa anachota maji na hapo kwa chupa juu alikuwa amefunika na kitambaa ya red.
Alikuwa amefunika kitambaa ya red hivi.
Ndio kwa anasema alikuwa ananyonga Madam Rose, anamnyonga.
Hiyo chupa alikuwa amepewa mali, alikuwa unajua ni kama pia na mganga wake.
Nani huyu mzee?
Lakini sasa mimi hii ni hali ya hatari, nataka kuambia watu ni kwamba watu wanapanga vipawa wanatumia vibaya. Huyo pia mwenye huyo mganga mwenye bwana nani, aha, in-law, father in-law ya Madam Rose alienda ni mganga tu kama daktari wangu. Lakini sasa yeye anatumia vibaya.
Ya kuua.
Unaona? Ya anatumia kuwa. Hiyo ni vibaya. Hiyo nataka kuhadharisha watu. Kama Mungu amekupea kipawa tafadhali tumia kipawa kusaidia wengine. Usitumie kipawa. Unaona? Ni kama sasa hivi umebarikiwa, umepewa Kazi ya askari, unaona? Badala ya kulinda raia unatumia bunduki kufanya nini? Kuua watu. Unajua ni vibaya. Yaani umepewa opportunity utumie vizuri, lakini opportunity unaitumia in another way. Hiyo si vizuri. Sasa huyu father in law ya Madam Rose alienda kwa mganga mwingine mwenye roho mbaya sasa. Na sasa ndiye alikuwa amepewa hiyo chupa. Maana hiyo maji ilifaa ichukuliwe kwa hiyo chupa na iende ifikishwe kule. Na ingefikishwa huko Madam Rose ingekuwa story. Sasa hivi tungekuwa tunaongelea story nyingine. Hiyo tungekuwa tunaongelea story nyingine kabisa.
Sasa nimefika main sasa. Huyu mzee alikuumiza sana.
Mimi uliza swali yoyote.
Na hiyo jioni ukaniambia, ukanitumia message kwa WhatsApp ukaniambia, bro, nasikia vibaya sana shingo na acha niende kwa hospitali nione kama anaweza shughulikiwa. Mimi nikakwambia sikuwa umesafiri hiyo siku ya nyuma.
Ni kweli.
Ndio nikafikiria kuwa ni shingo labda ama ni kurusharushwa kwa gari.
Nakumbuka ni kweli.
Ndio kesho kanielezea mzee alikuumiza sana, shingo inauma. Na sasa ndio ulikuwa unampangia nini? Maana uliniambia umempangia hali hatari sana. Na juu kabla hiyo nijibu, na kuna juu ya muda na mvua inataka kunyesha, nataka kuuliza maswali yote kwa pamoja tukifunga, au sio?
Okay.
Kuna juzi tumekuwa na mzee na ukakuja na Masai, ulivunja vunja mzee, ulinua juu ukamwaga chini. Sasa nijibu kwa hiyo, ni maswali mawili nimekuuliza.
Wacha nikujibu kwanza ya Masai kwanza.
Ya kwanza ya Masai. Aha.
Ya Masai. Aha, kwa hii dunia kuna kitu inaitwa self defense. Unajua? Usikubali kupigwa pigwa tu. Unaona? Hata kwa constitution iko, huwezi ona tu jambazi anakuja na kisu, useme juu sasa constitution inasema tusipigane, uinue mkono akudunge, hapana. Pia wewe fanya hivi, jaribu kuweka kinga, zuia kidogo.
Zuia.
Sasa hii ilikuwa tu mambo ya hapo tu, nilisikia tu nimemweka chini.
Kwa hivyo ulikuwa umepangia kummaliza yeye, kumwaga yeye chini.
Siwezi, sikuwa nimepangia, hii ilikuwa tu self.
Lakini uliema, watu walisema umeema sana ndugu yangu, umeema. Uliema sana, walisema hiyo ni mzigo, ni mzito sana.
Kusema ukweli mzee ana kilo. Lakini kusema kweli mimi nilikwambia saizi kupigana, especially kama vile na daktari na kuna vitu pia kadhaa amenifunza. Siwezi pigana tu physically kiujinga ujinga. Kuna
Huwezi.
siwezi pigana.
Ni ile tu ilikuwa maana angekupiga
Ni kweli sasa turudi sasa ile swali ya kwanza hii nisha kujibu.
Ya kwanza sasa ile ya kukuangusha, ya kukumwaga chini wewe.
Ya kunimwaga chini. Hiyo alinikosea heshima. Maana sikuwa na, unajua ukipiga mtu pia ukuwa na sababu. Mimi hakuwa na sababu ya kunipiga. Unaona? Nilikuwa namwambia hii umefanya vibaya. Yeye akamtoka huko akanishika, akanigonga chini. Unaona? Kanifanyia madharau hapo, kanitusi vile alikuwa ananitusi.
Akakuinua kichwa chini, mguu juu.
Aliniumiza shingo. Nimeshughulikia hata niko na makaratasi za hospitali. Ningekuwa najua unakuja kuniuliza swali ningezibeba.
Kwa hivyo
Kuna dawa nililipia. Unaona? So na nikampigia nikamwambia mzee umefanya makosa. So what chenye nilikuwa nataka kutoka kwake ni at least aseme nisamee ama aongee vizuri, aongee kama mzee. Unaona? Aongee kama mtu mwenye ako na heshima, aseme yes najua nilikosa, tuongee. Lakini sasa yeye anaongea na kiburi. Sasa yeye unakumbuka vile Madam Rose alikuwa anaongelesha daktari vibaya. So ni kama wako na ka spirit same kenye kanaendana. Sasa akaanza kuongea ujinga. So mimi nimempea time, nikamwambia mzee nakupea 1 week. Kama hakutakuwa na difference yote, mimi sitaki hata nilipe kwa sababu kitu ya maana kwa hii dunia nini? Uzima. As long as niko hai, unaona? Mimi sina shida. Lakini nilikuwa naomba at least njoo asiende afanyie mtu mwingine hivyo. Hiyo hasira hiyo ujinga alinifanyia asiende afanyie nani? Mtu mwingine.
Mwingine.
Sasa hiyo ni lesson tu nimempea 1 week, imebaki siku kadhaa ziishe. Kama zitaisha mimi sasa tu mimi nitafanya kama vile nafikiria. Unajua si waambie kitu nafikiria. Hiyo siwezi sema.
Huwezi tangaza.
Unajua ukisema kuna njia zingine unafunga. Ni kama wakati yenye Mike alikuwa anakula nyasi. Hii kufa tumuongeleshe. Unaona? So ukimuongelesha kuna njia unamfungua.
Akakuwa na nguvu
Sasa hii nikimwambia, sasa nikisema hapa aenda aone, atajua vile anaenda kufanya nini?
kuzuia.
Kuzuia. So siwezi sema, lakini hiyo iko kwa roho tu. Nitajionea. Na si siku mingi, nimemwambia ni siku mbili imebaki.
Siku mbili imebaki.
Siku mbili imebaki mbele. Kwa muda nilimpatia.
Na sasa mimi nimemaliza maswali yangu. Juu ya muda na mvua na giza inakuwa imefika minutes ngapi hapo? Iko sawa. Sasa nataka kuambia watu unapatikana wapi? Kuna watu wanakutafuta sana, unapatikana wapi?
Aha. Kwa wenye wanajaribu kunitafuta mimi kwanza physically mimi niko Nairobi.
Ukitaka kunitafuta mtandao YouTube, niko na channel YouTube. Hapo ndo kama una tatizo na unataka kamera naweka hapo. Unaona, hiyo ndo kazi mimi nafanya, hiyo ndo content yangu saizi naweka hapo. Kwa hiyo channel pia kuna namba yangu ya simu iko hapo kwa channel, nimepin hapo kwa enda about, lakini pia naweza peana hapa kama unaweza nikubalia.
Unaweza peana.
011 2213399, 011 2213399. Unaweza nipigia direct ama unaweza ni WhatsApp naongea tu.
Nataka nikuulize tongue twister moja tukifunga. If can tie can tie and untie tie. Why can tie tie and as can tie can tie and untie tie?
Sawa, sambamba. If can tie tie tie. If can tie can tie tie tie. What can tie? What can die tie?
Niende mdogo mdogo. If can tie, can tie and untie a tie. Why can't I tie as can tie can tie and tie?
If can die can die. If can die can die.
Tuache hiyo. She sells seashells by the seashore. She sells seashells by the seashore.
Ah, hiyo lazima niweze.
Unaweza? Haya.
She shall, she shall, she shall, on she.